Wanabodaboda wakithibitisha ukarimu wao kwa jamii. Wanabodaboda katika eneo la Kibungi, eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu, walichangisha shilingi 450,000 kusaidia familia moja kugharamikia mazishi ya mpendwa wao ambaye maiti yake imekuwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa miezi 5 sasa.
Heshimu watu wa bodaboda, heshimu watu.
Akizungumza wakati wa kuwapokeza familia pesa hizo, mwenyekiti wa wanabodaboda katika kaunti ya Embu Martin Wachira aliwataka viongozi kujitokeza na kusaidia nyakati kama hizo, pia akiirai jamii kuwakumbatia vyema wanabodaboda.
Usaidizi ilikuwa imefika mwisho, hata matanga walikuwa wameacha kukutana. Tulirudi tukaongea na patron, na patron wetu akatuambia kama vile tulikubaliana, sisi kama vijana wa bodaboda tunaweza kuwa pia msaada kwa community. Na ni ukweli tumeweza kuwa msaada kwa community because tuli raise alarm na tukaweza kuungana with our patron na marafiki wa patron na tukakuja hapa na tukaweza kusaidia familia vile watakiria hiyo bill. So mimi naweza ambia the entire community, ukiona mtu wa bodaboda mpende zaidi, sababu haujui kesho labda shida yako itatatuliwa na huyo mtu wa bodaboda.
Naye mfadhili wa wanabodaboda ambaye pia ni mfanyibiashara Ken Mwaniki aliwahimiza viongozi kuwa tayari kusaidia katika hali kama hizo.
Tuliweza kujumuisha pamoja ikaweza kufika 450,000 ambao sasa hivi kesho tunaamkia hospitali ndio tuende tuclear bill. Like tuko na viongozi wetu, na kama venye umesikia mama akisema viongozi walikuwa wanajaribu kuitwa na wako wanajifikisha kwa hili familia. Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha sana, na tunaambia viongozi wetu tafadhali, vitu kama hizi zikitokea tena ni mzuri juu tuliwachagua ndio muweze kusimamia zile familia ambazo hazijiwezi.
Mjane Elizabeth Marigu akisema walijaribu kutafuta fedha kwa viongozi na wanakijiji kwa muda wa miezi 4 iliyopita, lakini juhudi zao hazikufua dafu.
Peleka town, kila ofisi yote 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 tuliingia yote, hakuna kupitisha hata moja. Tukaacha tumepeana kila ofisi, tukatoka tukarudi kwa nyumba, tukangoja barua, hakuna hata moja iliturudishia, yote ikapotelea huku. Tulikuwa tumefika mahali tukashindwa na kungoja, tukaona wacha tu tukae tungoje Mungu.
Florence Chalo, Undugu TV.